Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika kipindi cha michezo hapa Kiswaga Media. Mi naitwa Frederick Roy Kiswaga, niko na Said Sabini, mchambuzi wa michezo huyu. Said, mambo vipi?
Safi sana kaka, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Tumekutana tena wakati mwingine.
Sisi tuko tunamshukuru Mungu, kila siku ni zaidi ya jana.
Bwana, hii ni Kiswaga Media. Unaweza kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube @KiswagaMedia, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok @KiswagaMedia. Bila kusahau tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance. Wao wanakuambia bima chap kwa haraka. Saidi, jana Taifa Stars wamecheza dhidi ya Nigeria, miamba hii, lakini kwa bahati mbaya wameweza kupoteza mchezo wao kwa goli 2-1.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini licha ya kwamba wamepoteza ule mchezo, lakini bado mashabiki wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla walikuwa na furaha kwa namna jinsi timu yao ilivyocheza. Tutazame ule mchezo ulikuwa namna gani?
Kwa maana ya kutazama mchezo ulikuwa wa aina gani? Ulikuwa ni mchezo ambao timu ya Taifa Stars iliingia kiwanjani kama timu ya pili, kwa maana ni underdog, na Nigeria waliingia kiwanjani kama favorites, kwa maana ni timu ambayo hata ikishinda sio big story.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Na kama ingetokea siku ya jana Stars wangepata matokeo ndio ingekuwa big story, kwa sababu underdog ameenda kupata matokeo.
Yes. Sahi.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa maana ya approach ya mwalimu Miguel Gamondi, na Miguel Gamondi tumekuwa akimuita master. Kwa nini anamuita master? Ni kwa sababu ya the way mifumo yake, the way ambavyo ameweza kuwa anajua game management, lakini pia the way ambavyo ameweza kuwa jana amefanya substitution nzuri, kwa maana kuchagua wachezaji sahihi katika mazingira sahihi na kuja kuleta impact.
Mifumo. Game plan.
Lakini sifa kubwa kabisa utawasifia wachezaji wa Taifa Stars, wamejituma sana kiwanjani. Na miongoni mwa wachezaji wao namuongelea Milosh. Milosh amecheza katika high level, amecheza UEFA Champions League akiwa na Shakhtar Donetsk ya Ukraine, na hii kwake imeisaidia sana timu ya Taifa Stars katika eneo la midfielder. Lakini pia utakuwa mtu sahihi kama utomtaja Alan Rakia ambaye anakipiga pale Rochdale nchini England. Kwa hiyo unaweza ukaona wachezaji wengi ambao wamefanya impact kubwa ni wanacheza barani Ulaya. Muangalie mtu kama Charles M'Mombwa ambaye ameenda kupiga ile pasi. Unaweza kusema goli ambayo pasi ambayo amepiga Mirosh ni kama bao la Ulaya. Kwa sababu gani? Angalia Mirosh anaenda kuvusha mpira nyuma mabeki wenye kaliba ya kina Kevin Bassey. Kevin Bassey anacheza Fulham na sio anacheza kwa maana anakaa bench, anacheza kila mechi, ni ipo katika first 11 ya timu ya Fulham. Kucheza Premier League unajua lazima uwe na intensity. Sasa angalia Mirosh anaupiga ule mpira kwenye ukuta wa beki aina ya kina Kevin Bassey, na Charles M'Mombwa anaenda kufanya first touch na anascore ule mpira. Inakuonyesha kwa maana wachezaji wetu wanaocheza ligi za nje barani Ulaya wana impact kubwa sana kwenye mipango ya mwalimu kwenye mechi ya jana.
Umemzungumzia coach Miguel Gamondi. Kwa maana hapo hatumzungumzii Miguel Gamondi peke yake.
Yeah.
Tunakuja katika technical bench lote.
Yeah.
Kwa maana kwa kiasi kikubwa game plan yao licha kwamba wamepoteza, lakini timu imecheza vizuri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na kwa maana wali create baadhi ya nafasi, isipokuwa hakuweza kuzitumia vizuri, labda zingeweza kuzaa magoli wangetoka sare ama Taifa Stars ingeweza kushinda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo unaonaje game plan ya mwalimu?
Kiukweli game plan ya mwalimu Gamondi, he was light.
Kwa maana imefanikiwa?
Unajua kwenye football kuna vitu vingi sana ambavyo kiwanjani vinatokea, na sisi as a football analyst tunachokiona sometimes tunaenda extra mile.
Yes.
Mwalimu Gamondi alikuwa right kwa maana ya game management, wachezaji ambao amekuwa amewachagua kwa mara ya kwanza. Japokuwa watu wengi walikuwa na surprising package baada ya kumuona Zuberi Foba golini. Kwa nini sio Aishi Manula baada ya kupata jeraha kwa Yakubu Suleiman? Na utakumbuka Yakubu Suleiman alilaki kwenye michuano ya CHAN na akiwa miongoni mwa golikipa bora kweli kweli. Sasa kilichotokea kwa siku ya jana, selection ya mwalimu ilikuwa sahihi. Ukianza na Mohamed Hussein Zimbwe kwenye left flank na right flank akicheza Kapombe, na unamwona kwenye eneo la namba 4 na namba 5 alianza mchezaji Abdallah Ibra Banka. Utajua bonge moja la beki kisiki kweli kweli. Na mtu ambaye Victor Osimhen hatakuja kumsahau ni yule. Siku jana alikuwa ana kiwango bora sana.
Kwa jinsi alivyomdhibiti.
Yeah, Mwamnyeto pia naye alikuwa na game nzuri. However, unajua unapocheza na wachezaji wa tunasema high level, si ndio?
Yes.
Professionals. Mtu kama Victor Osimhen unamwongelea Semi Ajayi, si ndio?
Yes.
Kina Kevin Bassey unaongea kina Wilfred Ndidi, si ndio? Ni wachezaji ambao wanatumia nafasi moja wanaoipata kuconvert. Jana kama ulitazama, mwalimu alikuwa na mpango mzuri sana kiwanjani kwa maana kimbinu.
Ndio.
Ndio maana ilifika muda Taifa Stars walikuwa wanapishana na timu ya taifa ya Nigeria. Watu wengi wakawa surprised.
Ndio.
Walitegemea kuona Taifa Stars itakuwa low block wakiwa wana defense. Lakini mwalimu Gamondi akamwambia hapana, Tuna wachezaji ambao wakina Mirushi katika eneo la midfield wanaweza kuwa ni ball carrier, wakakana mipira na wakaisupply kiwanjani.
Sahihi.
Tunaye Charles M'Mombwa ambaye ni very good player kwenye kufanya dribbling, lakini pia tunaye mtu kama Mbwana Samatta, tunaye Msuva, experience wise Msuva amecheza kwenye high level, si ndio? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao hatupaswi kukaa nyuma, tutakuwa tuende na sisi. Hata hivyo Nigeria pia walikuja kwa maana ya utimamu ya game awareness. As I told you, professional players wanajua game awareness, kunusa hatari, lakini pia wanafahamu jinsi gani ya kwenda kumuua mpinzani. Just imagine timu ya Nigeria kupitia kwa Alex Iwobi, si ndio? Wanatengeneza nafasi, wanaenda kuruka wachezaji wawili kwenye box. No Mwamnyeto, no back, hakuna mchezaji mwingine yoyote ameenda kuruka kwenye ule mpira. Wanaruka wachezaji wawili wa Nigeria, wana convert. Kwa maana wanaangalia kosa moja utakalofanya wanakuadhibu, si ndio? Lakini pia angalia baada ya timu ya Taifa Stars kwenda kurejesha bao, wanaofanya quick response, kwa sababu unaambiwa katika football wakati hatari wa kuruhusu goli, yani the very dangerous time to concede ni ule wakati ambao umefunga goli, si ndio? Alafu unarudi kuanzisha mpira, si ndio? Timu ambayo ina wachezaji sahihi wanajua wakati huo wewe unakuwa umelose concentration kwa sababu ya furaha, unataka kushangilia. Kwa angalia walivyokuwa very athletics ambao wako kwenye high rate, si ndio? High rates kwa maana jinsi gani ya kufanya response. Muda ule ule hata watu hawajashangilia vizuri, wanarudi wanaanzisha mpira, timu ya taifa ya Nigeria inarudi tena ikiongoza. Hiyo inakuonyesha jinsi gani wana wachezaji ambao wana awareness ya mchezo kubwa kwenye kujua kwamba muda huu wametofunga, wame lose concentration, tukienda kwa haraka tunaenda kufanyaje? Kurudisha goal. Yeah.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, hii ni Kiswaga Media na tupo hapa na Said Sabini, tunaendelea kuichambua AFCON 2025 kule Morocco, Rabat, ambapo inaendelea. Na Said, hapo umezungumzia moja ya kigezo ukiachia uwezo wa benchi la Miguel Gamondi, lakini umezungumzia vile exposure ya wachezaji wetu ambao wako nchi za nje, kwa maana imeisaidia timu yetu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo point yako ni maana, kwa maana tungekuwa hatuna wachezaji wanaocheza nchi za nje, ina maana tusingeweza kucheza mpira mzuri kwa kutumia wachezaji wa ndani peke yake.
Yeah. Unajua kinachokosekana ni kwamba umeona nchi yetu ifike mahali viongozi wetu ambao wanapewa nafasi za kuongoza mpira wa miguu.
Ndio. Kwa hiyo message unawafikishia hiyo.
Yeah, lazima ifike muda waangalie mifumo ya kuwasaidia vijana wengi wa ndani, tunasema hawa wana michezo au wana soka ambao wanacheza mpira kupata nafasi sahihi ya kuweza kupenetrate kwenda kucheza soka kwenye high level.
Ndio. Ndio.
Unajua ipo hivi, kwa mfano leo nikwambie kitu kimoja. Pale Morocco kuna mchezaji mmoja anaitwa Hilmat.
Ndio.
Ni mchezaji bora wa michuano ya CHAN, si ndio? Lakini pia ni Morocco, Hilmat midfielder wao.
Tanzania wewe. Morocco.
Lakini pia anacheza FAR Rabat.
Yes.
Yeah. Lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa mchezaji bora kwenye michuano ya nchi za Uarabuni.
Ndio.
Amekuwa mchezaji bora. Lakini kwenye timu ya taifa ya Morocco iliyoitwa kucheza katika michuano ya AFCON hajaitwa wala kikosini hayupo. Umeona? Hii maana yake nini? Wenzetu wanasema wana reserve kubwa sana ya wachezaji ambao wanacheza katika high level performance. Kwa hiyo inapokuja michuano mikubwa ya kucompete, wanawachukua wachezaji wao katika high level kuja kucompete na wachezaji katika high level wa mataifa mengine. Kwa mfano leo timu ya taifa ya Nigeria, kikosi cha kwanza, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anacheza katika ligi ya ndani ya Nigeria. Sio kwa maana Nigeria haina wachezaji wazuri. Wapo wachezaji wazuri kwenye ligi ya ndani, lakini wanachukua kwenye wale high level ambao wanacheza katika high level. Na ile ni mifumo ambayo wameiweka. Kwa maana tutawasaidia wachezaji wetu watoke wacheza kwenye high level. Leo angalia timu kama Ivory Coast. Ivory Coast, Pacome Peodoh Zuzu tunamuimba hapa Tanzania, ni mchezaji bora kweli kweli, MVP, si ndio? Lakini Ivory Coast wanavyoita wachezaji wao, hawezi kumuita Pacome Peodoh Zuzu kwa sababu wanao wachezaji wengi. Kama wanamwacha Adingra ambaye anacheza timu ya Brighton Albion Premier League, wanamchukua Amad Diallo Manchester United. Unaweza kulalamika kwamba wamemwacha Pacome, wamemchukua Amad Diallo. Hata nafsi yako itakusuta kwa maana Amad Diallo anacheza Manchester United, ni timu kubwa. Kwa hiyo hao wachezaji sio kwa maana wanaongeza kitu. Hata leo Kibu Dennis ukimpanga Samatta atalalamika nini?